A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Ama kuhusu masala ya kifiqhi, tulikuwa tunazungumzia kama kawaida kukumbushana mambo ambayo wanavunja saumu, na tulitaja mambo ambayo yote kwa ujumla ni mambo 10, lakini tukirudia kimukhtasari mahala ambapo tulikuwa tumefika ni kwamba tulitaja kwamba miongoni mwa mambo ambayo yanavunja saumu ni kula na kunywa. Tatu, kumsingizia Mwenyezi Mungu na mtume wake na mitume na maimamu na Bibi Fatima alayhimussalam wote. Ukiwasingizia saumu yako au ukasema kitu ambacho hawajasema, saumu yako itakuwa ni yenye kuvunjika. Jambo la tatu ni mtu kukutana, yani jimaa au kukutana kinyumba mwanamme na mwanamke, na kitendo hiki cha kinyumba kinavunja saumu, iwe ni mkewe au si mkewe, au iwe ni mwanamme kwa mwanamme au kwa binadamu kwa mnyama, kitendo hiki kinavunja saumu kwa hali vile tulivyoelezea huko nyuma. Pia jambo jingine ambalo linavunja saumu katika mambo, jambo litakuwa nafikiri litakuwa ni jambo la tano, ni kwamba kupiga mbizi au kukizamisha kichwa ndani ya maji kiasi kwamba kichwa chote kikazama ndani ya maji, jambo hili linavunja saumu kwa maelezo tuliyoelezea huko nyuma. Jambo jingine ambalo tumeingia jana tukazungumzia, au kabla ya hapo kuna jambo pia tulitaja, ndio ni kwamba kuingiza vumbi au moshi hadi kwenye koo, ikawa vumbi hili zito au moshi mzito ukawa umeingia mpaka kwenye koo ya mtu kwa kukusudia, saumu yake pia itakuwa imevunjika. Na jana tulianza mazungumzo kuhusiana na kitu ambacho kinaitwa janaba, mtu kukaa na janaba hadi juu adhana ikafika wakati wake, kunavunja saumu ya mtu. Na kwa maelezo ambayo tulielezea na tukielezea zaidi ni kwamba wakati mtu anapokuwa katika hali ya saumu anawajibika kuwa katika hali ya tohara. Kuna ibada ambazo hazina sharti ya tahara, yani waweza ukakaa bila tahara na ibada yako ikawa imesihi. Mfano wake ni kama vile swala ya maiti. Swala ya maiti haina sharti ya kwamba wewe umetawadha, usiwe na janaba, usiwe na najisi, hamna tatizo. Na kuna mambo mengine pia hayana ulazima ya kuwa na tahara, lakini ibada nyinginezo kama vile swala, kama vile saumu unawajibika. Kutoa zaka pia haina sharti ya kwamba uwe na tahara ndio utoe zaka, au khums haina ulazima kuwa una tahara ndio utoe khumsi. Lakini swala inawajibika ya kwamba uwe katika hali ya tahara, na tahara yenyewe ni tahara ya kiroho, si tahara ya kiwiliwili, kwa sababu kuna tahara ya kiwiliwili, tahara ya kiroho. Tahara ya kiroho nazo ziko mbili, tahara ambayo ni kubwa, ambayo unawajibika usiwe na janaba wala usiwe na hedhi na usiwe na nifasi ambayo ni nifasi ambayo ni nifasi au pia vile vile kinachoitwa nini? Istihadha. Istihadha kathira pia inakuwa inazuia ibada. Na hii ni tahara kubwa ambayo inaitwa alhadathul akbar. Na alhadathul asghar au tahara ndogo ni kwamba mtu awe ametawadha au la sivyo ametayammam. Na tahara ya nje ni kwamba mtu asiwe na najisi ya nje, yani mikojo, damu na vitu vinginevyo vyote ambavyo vinapatikana nje ya mwili usiwe navyo. Sasa saumu inawajibika mtu awe katika hali gani? Wajibu ni kwamba anawajibika awe na tahara kubwa. Tahara ndogo si lazima, yani udhu si lazima uwe na umetawadha ndio saumu yako isihi, na wala si lazima uwe una tahara ya kiwiliwili ya kwamba usiwe na najisi kwenye kiwiliwili chako ndio saumu iwe itasihi. La, kitu ambacho ni wajibu ni tahara kubwa ambayo ni kwamba uwe mbali na janaba. Sasa mtu wakati saumu wakati wake ni kwa tahara, ni kwamba mwanzo wa adhana uwe na tahara mpaka kufikia magharibi, wakati baada ya wakati kumeadhiniwa. Hii huu wakati ndio unawajibika kuwa na tahara, ama katikati ya hapo, baada ya hapo na kabla ya hapo hakuna wajibu wowote. Sasa ikiwa mtu atakaa na janaba yake au hedhi yake au nifasi mpaka kufikia wakati adhana inaadhiniwa, saumu yake itakuwa haisihi kwa sababu hana tahara ambayo ni sharti ya saumu. Ama kuna hali ambazo zipo. Kuna mtu ambaye labda amepatwa na janaba usiku, kwa sababu kuna ruhusa ya kujipatia janaba pia, akapatwa na janaba akawa ameamua kulala kidogo, akasema nikiamka nitaoga alafu nianze saumu yangu. Sasa ikiwa yeye anatambua, anajua ya kwamba mimi kawaida nikilala huwa nalala fofofo, usingizi ambao siwezi kuamka. Sasa hii nia yako ya kusema ya kwamba nitaamka kabla ya swala itakuwa ni sawa tu na kukusudia kuvunja saumu, kwa sababu wewe unajua kwamba unalala na hali ya kuwa asubuhi itafika na adhana iadhiniwe na wewe hujijui. Sasa wewe kama unajua vile saumu yako itakuwa ni yenye kuvunjika tu. Inabidi wewe ambaye unajua kwamba huwezi kuamka uoge kwanza ndio ulale, na ukilala ukiadhiniwa kama umelala, maadamu uko na tahara hamna tatizo. Mtu mwingine ni kwamba anajua ya kwamba yeye ataweza kuamka, ana saa yake pale inamwamsha, yeye ana tabia ya kuamka. Basi ikiwa kwa bahati mbaya amepitwa usingizi ikawa mzito, akalala mpaka kukaadhiniwa, alipoamka alikuta tayari kushaadhiniwa. Yeye kwa sababu hakukusudia kuvunja saumu na si ada yake ya kwamba ni mwenye kupitwa, basi saumu yake itakuwa ni inasihi na hana matatizo. Ila tu ikiwa ataamka katikati yapo, yani ile sasa tumehesabu ni kulala kwa mara ya moja, yani mara ya kwanza kuamka hajaamka amefululiza. Lakini ikiwa atalala aamke alafu asema ngoja niongeze kidogo, bado kuna wakati, aongeze muda kiasi fulani, alale kidogo, asema nitaamka tena, alafu akapitwa, basi atakuwa vipi hukumu yake? Hukumu yake ni kwamba atawajibika siku ile kuilipa, na vile vile atawajibika kulipa kufanya nini, samahani, atawajibika kulipa kafara, yani bora kwake kulipa kafara, sio wajib, lakini kujitoa shakani, naye akishalipa siku ile na alipe na kafara juu yake. Kafara ni nini? Kafara ni kulipa siku 60 au kuwalisha maskini 60. Itakuwa kujitoa shakani, ihtiyat afanye aweze, ni bora zaidi awe atalipa na kunini, kwa sababu amelala akaamka akalala tena mara ya pili, alafu kisha akapitwa. Ama Ikiwa atalala mara ya tatu sasa, ikiwa ni mtu ambaye amelala akanini mara ya tatu akarudi tena kulala na akapitwa tena bila kuamka, bila kwenda kuoga, basi huyu atawajibika kutoa kafara juu yake. Na hii hali pia inaendelea hivyo hivyo, ikiwa ataendelea mara ya tano, mara ya nne, mara ya tano, akiamka akilala anasema bado nitaamka, akifanya vile apitwe tena, itakuwa hali yake ndio hivyo. Hali nyingine ni kwamba ikiwa yeye anajua ya kwamba hakuna maji ya kuoga na yeye mwenyewe akajiamulia akatafuta janaba mwenyewe. Sasa wakati ule, kwa vile yeye mwenyewe ndio amejipatia janaba na anajua kwamba maji yapo hayapo, basi ikiwa wakati utakuwa umebaki, atawajibika kufanya nini haraka kabla ya kufanya nini? Hamna tatizo kufanya nini, kujipa janaba hata kama kuna maji, lakini ahakikisha ya kwamba kabla ya kuadhiniwa awe atafanya tayammum, lakini anawajibika kukaa macho bila kulala mpaka muadhini aadhini, ili ahifadhi ile tahara yake ya tayammum, kwa sababu akilala tahara yake inakuwa ni yenye kuvunjika. Ikiwa atalala amke, itakuwa na atakuwa hayuko katika hali ambayo inayofaa. Tahara ile anahitaji kuhifadhi katika kuwa macho. Na hali nyingine ni kwamba ikiwa amepatwa na janaba na kumebaki muda mfupi wa kuweza kufanya tayammum, basi atafanya vile vile kama hana uwezo wa kuoga, yani imebaki dakika 3 ambapo akiingia hata bafu kuoga wakati ule haumruhusu kuoga, yani muadhini ataadhini akiwa yuko bafuni, basi anawajibika asioge kwanza, apige tayammum, alafu asubiri mpaka muadhini akishaadhini, wakati umeingia, wakati huo ndio aende akaoge. Na ikiwa anajua ya kwamba kwa kujipatia janaba atakuwa hana wakati hata wa kutayamam, yani amejipatia janaba na ndio wakati ndio huo muadhini yuko hapo hapo karibu, ndio kitambo aende kupiga tayammum, wakati muadhini washaadhini, time zimefika za swala, hapo atakuwa ni mwenye kujifanya nini? Kuharibu saumu yake. Yeye amekuwa ni mwenye kufanya nini? Amevunja saumu yake kimakusudi, na atawajibika kulipa ile siku. Tufikie hapo kuhusiana na masala hayo. Inshallah tutaongeza pia zaidi labda kuhusiana na jambo hili ambalo zaidi yatakuwa pia mambo yanahusiana na hedhi na nifasi na mambo haya, kwa sababu pia yanakutana na janaba pia vile vile katika hukumu zake insha Allahu taala. Salawat. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum.